And moving on to some athletics news now, for the first time in his senior career, Nicholas Kosimbei will be representing the country in the IAAF World Cross Country team. Kosimbei, the 2014 World Junior Cross Country bronze medalist, has had a fine 27 season rather so far, with an impressive 10 kilometers world lead time.
The 2017 athletics calendar is going to be action-packed and filled with a lot of activities. First of all, we have the World Cross Country Championship that will be staged in Uganda in just about a week's time. And with me now, I have one person who's Nicholas Kosimbei, and he's been a very, very instrumental person. We'll remember him from the 2014 World Junior Championship, was able to bag the bronze medal. This time out, he's determined, and probably just to begin with, what do you expect going to Uganda in this edition of the World Cross Country Championships?
Matarajio yangu sio mbaya, naona shape imerudi juu tangu 2014 nilikimbia 2014, alafu 2015 nikapata injury, alafu nikarudi sasa 2016 shape ikaanza kuja hapo, alafu this year nilikimbia 10K world leading time sahi, alafu nikakuja sasa nikakimbia trail, sasa naona shape sio mbaya.
Mmejiandaa vipi? Una feel aje team iko vipi? Because cross country ni kama it's more of teamwork than an individual effort. Najua individual effort vile vile wewe inasaidia wewe kama athlete kivyako, nguvu yako itakusaidia, lakini as a team effort unaona Kenya imejiandaa vipi?
Kenya wamejiandaa vyema. Tunaomba Mungu tuweze tukimbie na tuchukue team title, alafu baada ya hiyo tuone mwenye atachukua ataingia katika medali na tung'ang'ane tu hivyo.
Watu wanaongea sana vile athletes wengi wa Kenya wanaenda Japan kutrainia Japan, wanakuwa based at Japan. Pengine ni nini inavutia Wakenya sana sana kuenda hivi Japan? Ndio tunaona yes, kuna athletes wengi sana wa Kenya ambao wako Japan, wewe ukiwa mmoja wao.
Japan training iko sawa na management iko sawa, sio kama Kenya. Najua Kenya kila mtu anajitrainia, lakini huko Japan kuna coaches, program iko sawa, tena climate iko sawa, alafu kocha anakufuatafuata kwa training, sio kama Kenya. Kenya kutrain peke yako, kuna shughuli mingi, sio kama huko. Najua huko sasa una focus to train.
Tukimalizia, mafans wa Kenya watakuwa na support, na najua mafans wa Kenya wengi sana watakuja Uganda kuona vile timu ya Kenya itakuwa inawakilisha. Sijui unaweza ambia mafans message gani?
Naambia tu wakuje huko watushangilie, ili tuweze tuchukue title na at least tupate medals.
Yeah, Nicholas Kosimbei there putting it in black and white. And yes, I know a lot will be expected from the Kenyan team that is going to be doing duty for the country when it comes to matters of the World Cross Country Championship in Uganda. And from us, we wish the Kenyan team all the best and we expect all the medals to come the Kenyan way.